إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإن دخول الجنة غاية كل مؤمن ومؤمنة، ومطلب كل مسلم ومسلمة، وذلك هو الفلاح المبين والفوز العظيم. قال الله تبارك وتعالى: أصحاب الجنة هم الفائزون. وقد وعد الله الطائعين بمنازل في الجنة إن هم قاموا بما حثهم عليه من تلك الطاعات. وللجنة عباد الله درجات، فأهل الإيمان فيها متفاوتون، كل بحسب عمله في الخير واجتهاده في الطاعة في هذه الدنيا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والجنة درجات متفاضلة تفاضلا عظيما، وأولياء الله المؤمنون المتقون في تلك الدرجات بحسب إيمانهم وتقواهم. انتهى كلامه رحمه الله. قال الله تعالى: ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. إخوة الإيمان, kila Muislamu na kila mu'min, mume na mke, huwa akitamani aingie peponi, awe miongoni mwa wale watakaoingia peponi. Na huko kuingia peponi yaumul qiyama ndiko kufaulu kuliko wazi, na ndiyo kufaulu kuliko, yani kufaulu katika hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kuthibitisha kwamba kule kuingia peponi ni kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ashabul janna, wale watu watakao andikiwa kwamba wao ni wa kuingia peponi, humul faizun, wao ndio watakao faulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale watiifu watakaomtii Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawaingiza peponi kulingana na kadri na kiasi ya zile amali wanazozifanya, watawaingiza katika daraja tofauti tofauti zilizoko peponi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba pepo na kuijalia kuwa iko na daraja tofauti tofauti kulingana na fadla ya sehemu ile. Ahlul iman watatofautiana Kulingana na zile amali wanazozifanya za kheri na bidii wanayoifanya katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya ya duniani. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema kwamba aljannatu darajatun mutafadila, pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba kuijalia ina daraja zinatofautiana kulingana na zile daraja, na wale auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini ambao ni wachaji Mungu, watakuwa katika zile daraja za juu kulingana na imani waliokuwa nazo na uchaji Mungu waliokuwa nao. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia, walikullin darajatun mimma amilu, na kila anaifanya amali yoyote ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa katika daraja tofauti tofauti kulingana na zile amali ambazo walikuwa wakizifanya. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun, wala hakuwa Mola wako ameghafilika kwa yale mnayoyafanya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati mi'atu daraja a'addaha Allahu lilmujahidina fi sabilillah ma bayna ad-darajatayn kama bayna as-samai wal ard fa in sa'altum Allah fas'alu al-firdaus fa innahu awsatu al-janna wa a'la al-janna wa fawqahu 'arshu ar-rahman wa minhu tufajjaru anharu al-janna. Rawahu al-Bukhari. Amepokea hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika peponi kuna daraja 100 kulingana na fadla ya kila ile sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa katika pepo yake. Allah subhanahu wa ta'ala a'addaha lilmujahidina fi sabilillah, ameiandaa daraja hizo kwa wale ambao watajitolea muhanga kwa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakao kuwa katika jihad fi sabilillah. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma baina ad-darajatayn kama baina as-samai wal ard, umbali ulioko baina ya daraja mbili, baina ya daraja hii na daraja nyingine ni umbali wa baina ya mbingu na ardhi. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuambia, fa idha sa'altumullah, munapomuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwaingiza pepo, fas'aluhu al-firdaus, muombeni awaingize katika pepo ya al-firdaus. Fa innahu awsatul janna, hakika pepo hiyo iko katikati ya janna, wa a'la aljanna, na ni ina fadla ya juu katika daraja zile za peponi. Wa fawqahu arshur rahman, na juu yake kuna arshi ya Rahman. Wa minhu tufajjaru anharu aljanna, na yale mito yaliyoko katika pepo yatakuwa yanapitia katika janna hiyo. Na wale watakaokuwa katika manzila na daraja ya juu peponi, al-anbiya wal mursalun, manabii na mitumi alayhi salatu wassalam. Na atakayekuwa juu zaidi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu yeye atakuwa katika a'la aljanna. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salullaha li alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu. Rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala liya alwasila, anijalie na anipatie mimi alwasila, anipatie hiyo daraja iliyoko peponi, alwasila almanzila fil janna, daraja kubwa iliyoko peponi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kwetu sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie aipate alwasila. Nao ni wakati pale panapomaliza mwenye kuadhini kasema, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal-fadila. Kwa hivyo muombeni Allah subhanahu wa ta'ala anipatie mimi ile daraja ya juu peponi, Kisha akasema la tambaghi illa li'abdin min ibadillah, daraja hiyo haipasi kuipata isipokuwa mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna ana hu, na nataraji mimi ndiye nitakayekuwa katika daraja hiyo ya juu. Na kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna ni jambo zuri ambalo wanalolitarajia wengi katika waumini, na ndio wakawa waumini wanajitahidi kwa kutekeleza zile ibada na kutekeleza ibada za sunna kwa ajili ya kutarajia kuwa awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tushikamane na baadhi ya amali. Amali zile tukishikamana nazo zitakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Ni katika sababu ambazo amezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau tutashikamana nazo vile zinazopaswa kushikamana, tutakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Sababu ya kwanza, hubbuhu sallallahu alaihi wasallam wa ta'atuhu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yampasa kwa kila Muislamu atukulie uzito mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya moyo wake, na atangulize mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kujipenda nafsi yake, kuliko kumpenda mzazi wake, kuliko kumpenda mtoto wake, kuliko kupenda watu wote. An Anas radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa Anas kwamba rajulan sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani saa, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kiyama. Faqal, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata saa, ni lini kiyama? Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wamadha a'dadta laha, wewe waulizia kuhusu kiyama, umejiandaa na nini na hiko kiyama? Qala, akasema la shay, sina lo kiandaa mimi, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa kwamba mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule utakayempenda au na yule ambaye umempenda, yani utakuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umewapenda wao, utakuwa karibu na wao. Qala Anas, Anas anaelezea anasema, fama farihtu bi shay'in farahana biqawli nabii sallallahu alayhi wasallam anta ma'a man ahbabta, sina furaha niloifurahia kuliko yale maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mtu kwamba wewe anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa yaumul qiyama pamoja na yule uliompenda, utakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Anasema Anas, fa ana uhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Aba Bakr wa Umar, na nampenda Abu Bakar na Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum, na nataraji niwe nitakuwa karibu na wao kwa kuwa nawapenda wao, nataraji niwe karibu na wao fil janna, wa in lam a'mal bimithli a'malihim, hata kama mimi amali ninazozifanya hazifikii amali ambazo walizifanya Abu Bakar na Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayh. Na almahabbatu sadiqa li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya ukweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mapenzi ambayo yanayopelekea kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na kushikamana na akhlaq, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam na muongozo aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutukuza daraja aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kupitisha ghulu, bila ya kupitisha mipaka, ukampa daraja ambayo haistahiki kupewa, na vile vile Al-amalu lima jaa bihi, na kutendea kazi yale alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaelezea umma wake na kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwata kuzua katika dini, na vile vile kuacha njia ambao walioshikamana wale ahlul ahwai wadhalalat, wale wenye kufuata hawa za nafsi. Akaacha nafsi ya Qur'ani inavyozungumza, akaacha nafsi ya hadithi inavyozungumza kuhusu jambo fulani, akafuata hawa ya nafsi yake, vile nafsi yake inayotaka yataka ifuate hivi. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuepuka njia zile za wale ahlul ahwai wadhalalat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha wa rasulahu, yule atakaye mtii Allah subhanahu wa ta'ala, wale watakaomtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faulaik, hakika hao, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa yaumul qiyama pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, watakuwa pamoja na mitume na wale siddiqin, wale ambao waliopewa sifa ya kwamba wao walikuwa ni wakweli, akiwa mmoja wao ni Abu Bakr as-Siddiq, washuhadai was-salihin, takuwa karibu na wale shuhada pamoja na wale watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na ni uzuri ulioje kuwa karibu na watu hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea katika aya hii. Sababu ya pili ambayo lao tutashikamana nao au amali ambayo tutashikamana nayo itakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna ni kushikamana na nguzo za Uislamu tano, tukashikamana vile inavyopaswa kushikamana. Mpokewa kutoka kwa Amr ibn Murra al-Juhani anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, mimi nimeshuhudilia kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa sallaitu al-khamsa, na nikaswali swala tano. Wa addaitu zakata mali, na nikatoa zaka za mali yangu. Wa sumtu shahra Ramadhan, na nikafunga mwezi wa Ramadhan. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man mata ala hadha, atakayekufa hali ya kwamba ameondoka ulimwengu huu, katika huu ulimwengu, hali ya kwamba ametekeleza mambo hayo au hizo nguzo za Uislamu, kana ma'a nabiyina, atakuwa pamoja na mitumi, wasiddiqina, na wale wa kweli, washuhada, na wale shuhada mashahidi, yauma alqiyamati hakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakuwa yauma alqiyamati hakadha, atakuwa namna hivi, na akainua vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam viwili, as-sababati wal-wusta, kuonesha kwamba watakuwa karibu zaidi kuliko ukaribu wa vidole viwili ambao vilioko karibu. Amali ya tatu ambayo tukishikamana nayo itakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama fil janna ni kukithirisha kuswali, na zaidi kukithirisha swala za sunna, kwa sababu swala za faradhi ni za lazima. Yani hii ni kukithirisha swala zile za tatawwu, za kujitolea nafsi yako kuswali swala za sunna na zile rawatib na zinginezo. Na tukishikamana ndio tutakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil janna. Imepokewa kutoka kwa Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami asema, kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikilala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ataituhu biwudu'ihi, nilikuwa nikimletea maji yake ya kutawadha, wa hajatihi, na mahitajio yake anayohitajia. Faqala li, kisha akasema kuniambia, kaniambia, salni, niombe mimi jambo gani unalolitaka nikupe. Faqultu, nikasema, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba tuwe pamoja karibu na wewe fil janna, peponi.
Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aw ghaira dhalik, kuna jambo lingine unalolitaka mbali na hilo? Qala, akasema huwa dhak, mimi ninalolitaka ni hilo tu, naloliomba kwako wewe, ijalie kwamba niwe pamoja mimi na wewe peponi. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi isaidie, tusaidiane mimi na wewe ili kupata kutaka kuupata tuwe pamoja peponi, bikathrati sujud, kwa kukithirisha kuswali swala za an-nawafil. Na hapa ikataja sehemu ya swala as-sujud, lakini ikakusudiwa kwamba ni swala yote. Rawahu Muslim. Jambo lingine ni kujipamba na makarimul akhlaq, tabia njema, ukasifika kuwa na sifa njema. Hakika mtu anaposifika na sifa njema na akajipamba nayo, atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika pepo. Mpokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama. Anasema Mtume kuwaambia masahaba, ala ukhbirukum, je, niwajulisheni, bi ahabbikum ilayya, yule ambaye anapendekeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni majlisan, na yule atakayekuwa karibu zaidi na mimi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fasakata alqaum, watu wakakaa kimya. Faaadaha marrataini au thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia kusema maneno hayo mara mbili au mara tatu kama alivyosema arrawi. Faqala alqaum, kisha wakasema wale masahaba, naam ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala ahsanukum khuluqa, yule ambaye atakuwa na tabia nzuri katika nyinyi ndiye atakayekuwa karibu na mimi peponi. Amali ya tano, al-inayatu bilbanati wal-ihsanu ila al-akhawati, ni kuwatilia akilini na kuwalea mabinti kwa vizuri na kuwatendea wema pamoja na wale al-akhawat, ndugu zako wa kike. Ikiwa umebahatikiwa kuwa na mabinti, ukawalea malezi yanayotakiwa ya Kiislamu, ukawapatia malezi ya Uislamu na vile vile maokhti zako, basi utakuwa karibu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anasema, man ala ibnataini au thalath banat, yoyote atakayesimama imara kuwalea mabinti wawili au mabinti watatu au ukhtaini au thalath, au ndugu wa kike wawili au watatu, hatta yamutna, mpaka wakaondoka wale hapo ulimwenguni mabinti au wale ndugu zako wa kike, au yamuta anhunna, au yule aliyewalea wale aondoke yeye awaate wale ndugu zake wa kike na mabinti zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atakayesimama imara kuwalea na kuwapatia malezi ya kisawasawa, kuntu ana wa huwa kahatain, nitakuwa mimi na yeye kahataini, kama vidole hivi viwili, yauma alqiyama fil janna. Na akashiria vidole vyake viwili, as-sababa wal wusta, rawahu Ahmad. Na katika Sahihu Muslim anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini hatta tablugha, yoyote atakayewatia akilini mabinti wawili kuwalea malezi ya kisawasawa mpaka wakabalighi, kisha wakaenda kwa waume zao, jaa yauma alqiyamati ana wa huwa kahatain, atakuja siku yaumul qiyama tuwe pamoja fil janna, karibu na mimi kama ukaribu wa vidole hivi viwili. Kwa hivyo yatakiwa kwa wale ambao wanaochukua jukumu la kuwalea mabinti na akhawat, wawalee kwa vizuri na watarajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala mema na thawabu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa. Ibadallah, na ni katika vile vile sababu ambayo lau utashikamana nayo itakuwa ni sababu ya kukufanya uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafalatul yatim, kumtia akilini yatima, yule yeyote ambaye ameatiwa jukumu la kumtia akilini yatima, ima kawa ameondoka mamake au babake, babake ameondoka, yeye akakaa imara kumangalia yule yatima, basi inakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama peponi. Kamtia akilini kwa yale masalih, yale mambo ambayo ni maslaha kwake yeye, na kuhifadhi mali yake, kutoyapora mali yake ya yule yatima. Fa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu, kumepokewa kwa sahaba Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha, mimi na yule anayemsimamia yatima kwa kumlea na kumtia akilini, kwa kumpa malezi ya Kiislamu, kwa kumfundisha mafundisho ya Uislamu, kwa kumtia akilini kwa kila hali ambayo inastahiki, basi atakuwa karibu na mimi peponi kama mfano ukaribu wa vidole viwili. Na jambo lingine ambalo lao amali hilo tushikamana nayo itakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukithirisha sana, hasa katika siku hii ya Juma, kuanzia usiku wa kupambaukia Ijumaa mpaka kumalikutwa jua la siku hii Ijumaa. Kumepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salatan, rawahu Abu Dawud. Yule ambaye atakuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao watakao kukithirisha kuniswalia mimi. Kwa hivyo hizi ni baadhi za amali yatakiwa kwa kila mu'min tujaribu kujipinda nafsi, tushikamane nazo ili tupate kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama fil janna. Hadha wa sallu rahimakumullah ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama amarakum bidhalika rabbukum fi muhkami kitabihi. Qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad, وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقهم لما فيه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أقم دولة الإسلام في قلوبنا، وأعزنا بعزتك إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة، Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka an nakuna rufaqaa linnabii sallallahu alayhi wasallam fil janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.